Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo ni kwamba ni kauli ya rais wa Urusi Vladimir Putin, ambapo amesema kwamba atahakikisha nchi yake inafanya mashambulizi ya kutisha ndani ya ardhi ya Ukraine. Urusi imeahidi kufanya mashambulizi zaidi na bila kuchoka na muda wote baada ya kushambulia gridi ya taifa ya umeme ya Ukraine. Wakati huu inadaiwa kwamba mashambulizi yaliyofanywa siku ya Jumatano na Alhamisi, mashambulizi mazito na ya silaha nzito kutoka nchini Urusi, yakiwemo makombora ya cruise, lakini pia na ndege zisizokuwa na rubani, yameharibu miundombinu ya nchi ya Ukraine, na kwamba mpaka sasa bado taifa zima la Ukraine limekosa nishati ya umeme na kwamba maeneo mengi yamekuwa ni ya giza. Hata hivyo, hofu ni katika kuelekea katika kipindi cha baridi kali ambapo Ukraine haina umeme. Zaidi ya watu milioni 1 nchini Ukraine wameachwa gizani baada ya Urusi kushambulia maeneo mbalimbali ya kijeshi ya nchi hiyo pamoja na gridi ya umeme. Kwa mujibu wa rais wa Urusi Vladimir Putin, amesema kuwa makumi ya makombora na drone, ndege zisizokuwa na rubani, zimetumika dhidi ya Ukraine katika shambulio hilo. Na amesema kwamba hii ni taarifa aliyoitoa kabla ya Ukraine kuanza kufanya mashambulizi kwa kutumia makombora yaliyotoka nchini Marekani, makombora ya ATACMS, na yale yaliyotoka nchini Uingereza, makombora ya Storm Shadow. Na wakati huu ambapo Ukraine imetimiza azma yake ya kushambulia ndani kabisa mwa Urusi, ni kitendo ambacho kimemkwaza sana rais huyo wa Urusi Vladimir Putin, na amesema kwamba jibu lake litakuwa zito, na walianza kurusha makombora kwa kuanza na kombora zito la Oreshnik, lakini wakati huo akisema kwamba makombora hayo yatakuwa yakifanyiwa majaribio mara kwa mara ndani ya ardhi ya Ukraine hadi pale watakapoamua sasa kuyaondoa makombora yao ambayo ni ya masafa marefu, au pale ambapo bwana Volodymyr Zelensky atatangaza kuachana na kurusha risasi pamoja na makombora ndani kabisa mwa ardhi ya Urusi. Rais Vladimir Putin wa Urusi amesema kuwa makumi ya makombora ambayo yamerushwa ni kama vile ni mfano tu, lakini yatakuwa mengi zaidi. Katika taarifa yake aliyoitoa amesema, tumefanya mashambulio makali kwa kutumia makombora 90 na drone 100. Tumepiga maeneo 17 ambayo yana vifaa vya kijeshi vya kutoka katika mataifa ya magharibi, yakiwemo makombora yao ya ATACMS pamoja na Storm Shadow. Tutahakikisha sekta yao ya ulinzi na mifumo ya kusaidia operesheni za kijeshi za Ukraine yanaangamia. Narudia tena kwamba mashambulizi yetu yamefanyika ili kujibu mashambulio ya mara kwa mara yanayofanywa dhidi yetu na Ukraine kwa kutumia makombora ya ATACMS ya Kimarekani. Kama nilivyosema mara nyingi, daima tutakuwa tunajibu mashambulizi tunayofanyiwa, amesema rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Vile vile Rais Putin ameonya kwamba Moscow inaweza kutumia kombora lake jipya la masafa ya kati la Oreshnik katika mashambulizi yake yajayo, na kwamba maeneo yatakayopigwa katika siku zijazo yanaweza kujumuisha vifaa vingi zaidi vya ulinzi na vituo vya kuchukulia maamuzi huko Kiev, mji mkuu wa Ukraine. Amesema kwamba ikiwa wakati huu wameshambulia katika gridi ya taifa, basi wataweza kushambulia hadi katika ikulu ya Volodymyr Zelensky. Hili halina utani, kila tunalolisema linafanikiwa. Wakati huo huo, viongozi wa muungano wa CSTO ambao Russia ina ushawishi ndani yake walikutana siku ya Alhamisi na leo Ijumaa katika mji wa Kazakhstan kwa ajili ya kuzungumzia hali ya kimataifa na hali ya kikanda. Putin amehakikishia nchi za CSTO kwamba atazilinda kwa kutumia mifumo ya makombora yaliyopo ndani ya nchi yake na kwamba hakuna taifa lenye uwezo na litakalothubutu kushambulia walau nchi moja rafiki ya Urusi. Basi mtazamaji, hayo ni ya Bwana Putin. Anasema mashambulizi sasa yataongezeka zaidi na zaidi na muda wote ndani ya ardhi ya Ukraine hadi pale nchi za magharibi zitakapoamua kuondoa makombora yao ya ATACMS. Lakini pia wakati ambapo Uingereza inatafakari kuingiza makombora mapya ya Storm Shadow, ni wakati ambapo amewaelekeza kwamba atahakikisha makombora hayo hayatafika ndani ya ardhi ya Ukraine na kwamba yatashambuliwa popote pale yatakapopitishwa. Basi endelea kuwa nasi wakati wote, utayafahamu haya kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.